Na wakazi walio na uvimbe kwenye ubongo ama wenye watoto walio na hali ya kichwa kuwa kikubwa kuliko hali ya kawaida inayofahamika kama hydrocephalus kwa lugha ya Kimombo wameshauriwa kuzuru hospitali ya rufaa ya Kilifi ili kupata matibabu. Kulingana na Daktari Matano Kibwana wa hospitali hiyo, wazazi wengi walio na watoto ambao wanaugua maradhi hayo wanawaficha majumbani mwao watoto wao na vile vile kuwanyima hali ambao ya kupata huduma za matibabu. Aidha, kuna watoto ambao wanaohusisha hali hiyo na ushirikina ama wazazi wanaohusisha hali hiyo na ushirikina kutokana na kuwa na kutofahamu ufahamu wa kutosha kuhusu hali hiyo. Hydrocephalus kwa lugha ya Kiingereza ni hali ambayo huwapata watoto wadogo wakati wa kuzaliwa au baada ya kuzaliwa ambapo maji hujaa kwenye ubongo.
Nimejaribu kutafuta misaada hapa na pale kwa sababu matibabu yake yako ghali sana. So tukajaribu marafiki, familia, lakini haikuwezekana. Na nashukuru mke wangu kwa sababu ya kuondoka mbio mpaka akampata Daktari Anton Kivuva na akatulekeza na tukafikia mahali pa kufanyia operation.
We have the equipment, we have the skills for us to be able to be doing these cases right here at Kilifi County. And we no longer have to push patients to go all the way to Mombasa or to send some people to all the way to Nairobi. All these things can be done right here. And this is by the very good support the county government has given health and the facility at large.
Huduma hii ya upasuaji, tuna vifaa tumekubana madaktari leo hapa, vipi ambavyo tutanunua kwa dharura ili hata mgonjwa wa stroke atakayepata stroke huko nyumbani kabla masaa 6, ukimleta hapa Dr. Khalif na Dr. Kivuva watafanya bidii tukipata vifaa ambapo tunatarajia, na huyo mgonjwa baada ya atoke hapa amepooza, atatoka akitembea.